Alright, karibu wana Tica Media, tuangazie stories ambazo zimetrend kwa sasa, moja wao ikiwa ile ya ziara ya Kusah hapa nchini. Msanii Kusah wa kibao cha I Wish kwa sasa yupo hapa nchini kwa shughuli za show ambazo tayari aliweza kuperform na pamoja na tour ya EP yake ya Romantic. Kwenye tour hii ameweza kufanyiwa interview na baadhi ya vituo vya habari hapa mkoani Pwani, na amesimulia mengi kuhusu safari yake ya muziki kwa upana na marefu na pia EP yake ya Romantic, na pia stories za safari yake ya mahusiano kimapenzi, akifafanua zaidi kuhusu miaka 3 ambayo amekuwa na Aunty Ezekiel na ex wake, wengi mnaofahamu kama Ruby. Ni kati stories ambayo amezungumzia sana kwenye tour hii yake hapa nchini Kenya, hasa hapa mkoani Pwani. Tukiangazia EP yake yenye tracks 5, ni EP ambayo iko na tracks 2 ambazo amewashirikisha wasanii wa nje. Anazungumzia Femi One kutoka 254 ambaye amehusika zaidi, na pia Johnny Drille kutoka kule Afrika Magharibi, Nigeria kule. Na track number 1 ambayo inakwenda kwa jina Fire on Fire, samani, ambayo ni single track.
Oh yeah. Oh baby.
Na pia kuna track number 2 ambayo inakwenda kwa jina Utaniua, ambayo vile vile ni single track. Track number 3 inakwenda kwa jina Magical, ambayo amemshirikisha Johnny Drille kutoka Nigeria.
Umenichanja da, umenichanja nini, umenitupia jini.
Na track number 4 ilikwenda kwa jina Shemeji, ambao pia amefanya peke yake, ambao kwamba hii ukisikiliza ushairi wake kwa makini utapata ni kama alikuwa aliwajibu watu fulani hivi. Na track number 5 ambao ndo funga kazi, anakwenda kwa jina Jimwage, ambao amemshirikisha Femi One kutoka pa Kenya. Pia ameelezea sababu ya kuwashirikisha wasanii wa nje ya Tanzania na kwa nini hajawashirikisha wasanii kutoka Bongo licha taifa hilo kuwa na mastaa kibao.
Yaani napenda sana swala linaloitwa tofauti. Yaani nikifanya kitu changu natamani kiwe tofauti. Watu washakalili kwamba ningekuja Kenya kwa sababu naimba ningemtafuta Jovio au Nadia Mukami.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi nimeona kama kuna wasanii mbona wa kike afu na rap poa, naweza nikamweka na anafanya vizuri pia. So nikafikiria nikaona hapana, siwezi kuweka, hebu nimweke Femi One afu nibadilishe na iradha ya muziki wangu pia.
Mm.
Yeah, ngoma Femi One ni ngoma ya pili kufanya vizuri kwenye EP yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Pia Kusah ameweza kuperform show kule Diani siku ya Ijumaa, na jana Jumamosi aliweza kuwa kule Malindi. Kwa mashabiki wote wenyewe aliweza kuhudhuria kule Malindi kwenye show ile, basi aliweza kusababisha, nadhani mliweza kuburudika. Na kwenye kitabu cha Udaku kuhusu star huyu wa Swahili R&B ni kuwa ameweka wazi kuwa hakuwahi kuwekwa kinyumba au kulelewa na aliyekuwa ex wake ambaye ni ex wake kwa sasa, anazungumzia Ruby. Wajua mashabiki wengi walikuwa wanalalamika sana, wanasema wakati ule hajatoka inaonekana kuwa alikuwa amewekwa kinyumba. Basi Kusah ameweza kufafanua hilo.
Ujue sometimes ukiwa mwanaume usipende kuongea sana kwa sababu ukweli unadumu sana.
Yeah.
Mimi nimekuwa na Ruby muda ambao kila mtu alikuwa hampendi Ruby. Ruby alikuwa hahiti, hafanyi chochote, na hata tunaanza kuwa na Ruby tulikuwa tunalala sehemu ambayo sisi ndo tunajua bro.
Mm. Mm.
Lakini mimi nilikuwa napoteza muda wangu kwenda studio kuandika nyimbo, kummanage Ruby, kumfanya Ruby ahiti tena.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini wao kwa sababu walikuwa hawanijui mimi ambaye niko nyuma, walivyomwona Ruby anarudi tena walijua tu kwamba ni Ruby amerudi tena kwa sababu anajua kuimba.
Yeah. Yeah.
Ila nimeplay part kubwa sana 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 na Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sijai kule
Mm-hmm.
Na pia akazungumzia safari yake na Aunty Ezekiel mpaka sasa, je, inakwendaje, ambaye ndiye mpenzi wake na amefikisha miaka 3 sasa akiwa kwenye mahusiano.
Aunty alikuwa na uwezo kushinda mimi.
Exactly. Yeah.
Lakini mimi sikwenda katika uwezo wa aunty wala sikuangalia chochote kile, na yeye ndo alikuwa anajua na ni shahidi. So hata siku moja nilikuwa nimemuona aunty kaka na rafiki zake, mimi kuna kipindi napata sana ajali hapo kati hapo.
Mm.
Mara nimevunjika mguu, mara nini. Alafu that time nilikuwa sina hata gari yangu mwenyewe, ilikuwa aunty ndo ananipa gari nini naendesha kwa sababu ni mtu wangu.
Natembea na gari ya wife nini.
Sasa tunakaa pamoja, mimi nitatembeaje na bajaji alafu ni msanii?
Eh.
Maisha ni kusaidiana, au sio bwana?
Ah, ndo maana yake ya.
So nikawa napata pata majali. Siku moja nimekaa sehemu na rafiki zake, nikamwona mke wangu hayuko sawa, akaniambia rafiki zangu wananiambia wewe una gundu sana, nimekaa na wewe naanza kukosa hela, magari yanapata ajali na nini. Mimi nikampa kauli moja tu, nikamwambia wakati wa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ipo siku mimi ndo nitakununulia gari na nitakuwa nakupa pesa pia, na hao rafiki zako pia watakuwa naona. Lakini end of the day bro, mimi sasa hivi nina deals kushinda Aunty Ezekiel, ni ukweli ambao upo. Yaani hata kihela mimi sasa hivi niko vizuri kushinda hata yeye, nani nahisi hicho kabisa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, na ukisikiza watu huwezi kufika hata hapo unapotaka pia.
Yeah, sure bro.
Yeah.
Alright, kama kawa kama dawa, tukutane kwa taarifa ijayo ambayo nitakuchapia stories ambazo zitakuwa zimetrend. Mimi ni Kalama KBK. Kumbuka usisahau kunizawadi na subscription hapo chini. Tukutane, au sio?